Ni mwezi Mei, Rude Boy, msanii ambaye alikuwa akiliunda kundi la P-Square, alifunga ndoa ya kitamaduni na mkewe inaitwa Ivy Ifeoma. Wawili hao ambao waliamua kuyaweka hadharani mahusiano yao tangu mwaka 2023. Mrembo huyo akiwa na umri wa miaka 24 kwa sasa, huku Rude Boy akiwa na umri wa miaka 42. Kuna age differences kubwa sana kati ya wawili hawa, lakini swala la umri sio kitu upande wa mahusiano. So ni mume na mke ambao walifunga ndoa ikiwa ni kama miaka miwili imekwisha kupita tangu Rude Boy aachane na aliyekuwa mke wake wa kwanza waliofunga ndoa mwaka 2014, na katika mahusiano yao kufanikiwa kupata watoto watatu aitwaye Anita Isama ambaye mwaka 2021 alifungua shtaka la kudai talaka kutokea kwa Rude Boy, na kisha mwaka 2022 ndoa yao kuweza kuvunjwa rasmi kisheria kabisa. So hapa ndipo ambapo anahusu kwa sasa Rude Boy. And taarifa rasmi ni kuwa weekend iliyopita Ivy Ifeoma kupitia kwenye ukurasa wa Instagram aliamua kuthibitisha umma kuwa kwa sasa ni mjamzito, yani wanategemea kupata mtoto wa kwanza wa wilaya Rude Boy pamoja na Ivy Ifeoma ambaye kwenye ukurasa wa Instagram alishare picha hizi ambazo zinamuonesha akiwa katika mapozi mbalimbali huku tumbo lake likionekana kwa kubwa. And Rude Boy akaja tukushusha comment kwa kuuliza, je, ni mtoto wa kiume ama wa kike? So hii ni taarifa nzuri kwa mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatia Rude Boy ambaye yeye ameonekana kuwa na furaha kubwa sana tangu awe pinzini kwa binti huyu mdogo kabisa. Kwa upande wake huyu atakuwa ni mtoto wa nne, lakini upande wa Ivy Ifeoma atakuwa ni mtoto wa kwanza. Hii hapa ni SnS Management.